Viongozi pamoja na ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwenu kwa majina, naitwa Asiata Said Abubakar, ni mwenyekiti wa kamati ya mwongozo wa uchaguzi wa madiwani, wabunge, wawakilishi kwa sehemu ya viti maalum. Chama chetu cha CHAUMMA, Chama cha Ukombozi wa Umma, kiliamua kuunda kamati hii na tukapokea jukumu hilo, na sisi kama kamati, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati hiyo, tumeandaa taarifa hii fupi ya mtiririko ambao ni utaratibu tutakaotumia kama chama kwa kuzingatia katiba ya serikali pamoja na katiba ya chama chetu. Kwa hiyo leo hii, ndugu waandishi wa habari, tunaikabidhi taarifa hii kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama, Mheshimiwa Salum Mwalimu. Kwa maelezo zaidi na ufafanuzi zaidi wa taarifa hii, napenda kumkaribisha katibu wa kamati hii Mheshimiwa Moza, ambayo ataifafanua kwa undani kidogo ili mjue ni nini kinacho. Nashukuru.
Majina yangu ninaitwa Moza Ali, ni katibu wa kamati ya wabunge, wawakilishi na madiwani wa viti maalum. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 chama kiliona kwa upendeleo mkubwa na kutujali sisi wanawake kwamba wasiende wenyewe wakatuamulia mambo yetu, kwa sababu chama kina uwezo huo. Kama sekretariat ya chama, kamati kuu ya chama kina uwezo wa kwenda kuandaa namna ambavyo wanawake watakuwa na mchakato wa kupata viti maalum wa diwani, ubunge na wawakilishi, lakini ikaona ni vyema ikatuletea sisi wenyewe wenye jambo hili. Cha kwanza kabisa tunapenda kukishukuru chama kwa kutufikiria kwamba maoni yetu yanaweza yakawa yanatija zaidi kuliko ni wakatuamulia. Na sisi tangu tarehe hiyo tulikuwa na kamati ndogo ya watu watano, lakini tulienda mbali zaidi tukaandaa grupu la wanawake ambao tunaona wana hari ya kugombea nafasi hizi za kiserikali, ambazo hizi nafasi wanawake hawa tuliweza kuwaambia nini chama kimeelekeza na nini chama kinahitaji, ili kila mmoja aone ameshirikishwa kwa kina kwenye jambo hili, kwa sababu tunafahamu jambo hili ni jambo muhimu sana kwa wanawake katika ngazi hizi za udiwani na ubunge na wawakilishi. Tukapata mawazo kutoka kwa wanawake mbalimbali Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Tukapata na uzoefu wa kisheria. Tukapata na uzoefu wa kisheria kwamba mchakato huu wanawake wanaona uweje. Kila mmoja kwa nafasi yake alitoa mapendekezo yake, alitoa mawazo yake, mchakato uwaje, kuanzia kwenye namna ya kugombea mpaka kwenye namna na vigezo, sifa za mtu anapaswa kuwa viti maalum au kiti maalum ili awaje. Tukazingatia sheria ya chama chetu ibara ya 9A, tukazingatia sheria ya uchaguzi, tukazingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na tukaangalia vipengele vya sheria ambavyo vimeboreshwa vya chama vya 2024 na vya kiserikali vya 2024, ili kujumuisha haya yote Ili wanawake waende wakapate mwongozo bora wa namna bora ya wanawake kuwa viti maalum. Ni busara nyingi sana za wanawake. Mapendekezo hayo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mapendekezo haya Mheshimiwa Katibu Mkuu ni ya wanawake wa nchi nzima. Tumeyachakata kisheria, tumeyachakata kikatiba yetu ya chama, tumeyachakata kitaratibu na sheria za uchaguzi wa Tanzania bara na visiwani. Tumeona mwongozo huu ambao utakuwa wa kwanza utakuwa na sifa na vigezo vya mwanamke kuwa kiti maalum, kuwa mbunge wa kiti maalum, wa wawakilishi na udiwani. Tukaenda mbali zaidi tukachakata namna ambavyo utaratibu wa udiwani, namna ya kumpata kabla ya kwenda kwenye zile sifa, diwani anapaswa kuwa na apitie mchakato upi ili aweze kufikia awe kiti maalum. Kwa hiyo kuna taratibu za ngazi za kata, kuna taratibu za ngazi ya jimbo kwa wabunge, kuna taratibu za ndani za ngazi ya mkoa kwa wabunge. Lakini tukaenda mbali zaidi kutokana na ufafanuzi wote huu wa udiwani na ubunge, tukaona tuna muongozo bado tukatoa, kwa sababu chama kilituamini, lakini tukaona ni vyema sasa na chama nao wakatoa mapendekezo yao ili mchakato huu uwe halali, uwe vyema, au waone mafikirio na matakwa ya wanawake, wanafikiria wanaona uwaje. Lakini kipekee kabisa kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania bara na visiwani, tunapenda kushukuru chama chetu kwa kutupa nafasi kama wanawake, mkatufikiria, mkaona umuhimu wetu, mkaona jambo letu mtuletee kwanza sisi wenyewe kabla nyinyi hamjaenda kutuamulia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.